Panadidimia.
Bado kuna maeneo yanaweza yanatitia, lakini pembeni pembeni hapa bado unaweza ukatembea.
Yaani huko kubwa tadidimia huko palaini. Kama hii miti yote imeshimia imetoka kule mlimani. Hii miti yote unaona hii kule juu mlima kule.
Bado tukienda kama tutafika Jorodom tukaona idadi ya miti ambayo
Bado kule sokoni kule pafai pana harufu hata ya mozo.
kwa hiyo hii ndio hali halisi ya ofisi ya Chadema wilaya ya HANANG.
Hii imetoka kule
Tulijaribu tu kupita kutembelea kuona uharibifu uliofanyika, inabidi tuishie hapa kwa sababu kule kumeteremka zaidi.
hapa panatetea hapa panatetea. Eh.
Njoo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kufika mpaka hapa.
Palaini. Ndio.
Kwa pale mbele kuanzia hapa bado kuna hali ya ubichi ubichi. Kwa hiyo mtu akienda anaweza kutitia. Tulikuwa tunajaribu kuangalia madhara ambayo yamefanyika. Tumegundua kwamba pamoja na kwamba kuna tope, lakini kwa sehemu kubwa tunadhani kwamba baadhi ya dokumenti zetu zitakuwa ziko salama. Changamoto tu ni kwamba ni jinsi gani ya kuweza kulitoa hili tope. Hawa ndugu zetu wenye excavator leo wameishia hapa, most probably huenda kesho wakaja wakaendelea na eneo hili, kwa sababu bado kuna maeneo ya ndani ya mitaa hawajafanyia usafi, pamoja na kata hii ya Ganana hapa katikati ni maeneo ambayo yameathirika kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo inawezekana kuna tayari kama kuna watoto labda
Yes, mwanzo tulikuwa tunajaribu kwenda pale mbele kwa sababu kuna vijana fulani tuna suspect huwa mara nyingi wanalala pale kwenye ile engo kwenye ofisi hii ya huwa vijana fulani huwa wanalala pale.
Kama walinzi.
Tukajaribu kwenda pale, lakini kufika pale kashindikana na huna dalili, lakini huenda kwenye tope kama ili kukawa kuna watu, kwa sababu bado wanaendelea kuokoa miili ya watu, kwa sababu urefu wa tope hili unaweza kuwa kati ya futi 2.5 mpaka futi 3. Yes, bila kufuata ground level.
hapa waone amani.
Basi fimbo ichukuliwe ichomwe.
Kwa tukasema hatua ya kwanza tuje kwenye ofisi ya chama wilaya HANANG ujionee hali halisi, na kwa sababu ya rasilimali muda tunaweza kuamua either twende Gendabi ambapo kilomita 25 kutoka hapa, au twende kwenye kata ya Jorodomu ambayo ni kilomita kutoka hapa ni kama kilomita 4.
Hiyo ni rahisi kwenda.
Sawa. Kwa katibu. Nimeathirika sana kwa sababu
Ubane huko.
tunafika kwa njia za mkato. Wanaenda kumwaga machafu, tutakuja kutuambia hapa. Nataka mwenyekiti aone hali halisi. Hii ndio msikiti wa wilaya HANANG ambao pia umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Na hali ya tope lipo usawa na tunaona mpaka kuna magari yamekwama kule. Sasa tope lipo usawa huu mpaka kule liko usawa huo, tumeenda mpaka nyingine, tunapita huko nyingine. Msikiti umejaa tope ndani, unapitika mpaka sasa hivi.
Bwana kipindi. Hapa
Hao wanataka wasaidie mbona?
Hapa panacheza hapite che haichukui che yakateremkia hapa sasa. Hapa kuna sehemu ya mikono na hapa pia kuna nyumba zimeathirika kwa kiwango kikubwa.
Kwa mawe imetoka mlimani.
Yes. Ilikuwa ni nyumba ya mtu. Kwa hiyo kilichobaki ni hicho tu. Kwenye nyumba nzima hakuna mabati, hakuna chochote kilichobaki. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa historia tu,
Haya mama kuna mtoka mlimani.
yote yametoka mlimani.
Mlima, hiyo mlima kule.
Yote yale kule yametoka mlimani.
Pamoja na miti hapo. Na kuna mtu ameshafika mlimani kukuta mlima umeinuka kiasi gani?
Wataalamu wa jiolojia wamefika kwenda kuangalia mlima umepata madhara kiasi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufika hapa mimi ningelishauri sasa tuende tukapande magari tuelekee Jorodomu.
Wasalimie wale watu waliovaa.
Sawa. Sawa.
Morani ilikuwa hapa eh?
Kwa hiyo hii
Ngoma inanyuliwa na maji. Wewe ni nani?
Yes. Yeah.
Hii ngoma imetoa na maji, wewe ni nani? Hii jiwe ngoma ngoma naona wote.